Wanawake na mabinti zaidi ya 300 wamekusanyika katika hoteli ya Dodoma katika mkutano ulioandaliwa na jukwaa la wanawake wanaojulikana kama The Dream Team Achiever. Lengo ikiwa ni kuendeleza mwezi wa mwanamke na kuwapa elimu wanawake na mabinti katika nyanja mbalimbali. Wageni walioalikwa kwa ajili ya kuzungumza na wanawake hao ni pamoja na Anna Kimpa, Queen Masanja, zaidi ikiwa ni kueleza na kuwapa mwanga wanawake kiuchumi, kutambua njia bora za kutatua changamoto wanazokutana nazo, kujihusisha kwenye fursa mbalimbali na mengine mengi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Nasemaga ile sauti inayosema adui mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mimi kwa huyu dada kwa mwaka huu nimeprove wrong kwamba adui wa mwanamke ni yeye mwenyewe. Uongo jamani? Kwamba mimi nimeamua kufanya adui yangu toba kwa sababu umevaa vizuri, umependeza, basi tunakuchukia. Na tunajua si wanawake tunakusanya vitu vingi, tuna vikoba, tuna sijui kupunguza tumbo, tuna maex, wote tunawaweka hapa. Lakini tukiwatoa na tukabaki na kitu kimoja, hivi vitu vingine hata haviwezi kutusumbua jamani. Kwa hiyo ifikie kipindi tuamue sasa kwamba mimi muda wangu nitafunga hivi vitu vyote niviweke pembeni ambavyo havina maana. Maex funika, sijui wake wenza funika, marafiki sijui mama fulani mama fulani funika. Tembea na kitu kimoja. Mimi nilikuwa ni bingwa nikisema nikusanye watu fuso 3 5 zinajaa, lakini hawana maana kwangu. It's just Madam Kimpa mgongoni. Wewe ukija ukibaki kina pilipili watoto wangu hao. Ukilia njoo, shida yako ni nini? Hapo unatakiwa ufanye hivi. Kila mtu namkusanya, kila mtu namkusanya, lakini kumbe nakusanya watu ambao sio saiko yangu. Kwa hiyo kwenye swala la utafutaji, tafuta watu ambao ni saiko yako. Haimaanishi ndio uwachukie, labda wanunie, useme fulani ananiloga. Hapana. Cheka naye, shirikiana naye, misibani, sijui kwenye shughuli nenda, lakini usimuweke moyoni. Moyoni uweka biashara yako. Najua kuna wengine msiwafanya biashara, amekuja kusikiliza fursa, si ndio? Lakini mwanamke unakaje bila biashara? Hebu tuongee. Yaani mwanamke unategemea mshahara wa serikali, unategemea wife allowance. Na kuna wengine hata wife allowance hawapewi, na siku hizi tunajifanya miamba mpaka tunalea watu. Wife allowance upewi, unategemea mshahara. Muda wako wa ziada unaufanyia nini? Ndio zile depression za kwenda sasa kutafuta makanisa ya kiroho, kutafuta muujiza wa biashara, kutafuta muujiza sijui wa mtoto, kutafuta muujiza wa kugonga hisa, mtu ana vikoba vitatu. Muda wako wa ziada unaufanyia nini? Kumbe muda wako wa ziada unaweza ukautumia hata kufunga barafu, ukatumia kufunga pilipili. Kuna watu tunakutana nao mtaani wanauza pilipili, wanauza uji na wanafanya very well, wanafanya vizuri kabisa. Lakini sisi tunataka tumelala leo asubuhi tumeamka na milioni 10, kumbe milioni 10 haitafutwi hivyo. Nimefurahi pia kumuona classmate wangu, nilikuwa nauza mashati chuoni, ananifahamu. Wanangu pia mamisi nimewafundisha, na mimi nataka fursa mtakayo shirikishwa hapa, tembeeni nayo. Hamna mtu anayeamka asubuhi akawa na discovery. Hakuna mtu anayelala asubuhi ameamka kavaa kaenda ofisini, mshahara wa serikali. Jamani tuambieni, kuna wafanyakazi wa serikali eh? Mshahara hujawahi kutosha. Tunazaa watoto 5 6, lakini bado kuna wakwe, kuna familia zetu sisi wenyewe. Tunaikuta tunazeeka, yani tunazeeka. Zile stress zile, tunazeeka, tunatamani vitu vikubwa, lakini wanaume zetu hawatoshelezi, labda mshahara hautoshelezi, familia zetu za Kitanzania ni za kubebana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kitatufanya sisi wanawake tuinuke kwa pamoja, kwanza kushirikishana kwenye fursa. Mtamke mwanamke mwenzio kwenye fursa. Sio unaambiwa nataka mpambaji, he, umemchagua fulani, wewe yule unamjua vizuri mwanamke mwenzio. Na unajua mwanamke akikukandamiza unavokuwa Yaani bora mwanaume. Kuna ile unasema ni mwanamke mwenzangu ananifanyia hivi. Kwa nini usiseme yani mwanaume ananifanyia hivi? Kumbe mwanamke mwenzio akikudidimiza, my friend, kunyanyuka ni vigumu. Lakini mwanamke akikwambia you are beautiful, unafanya vizuri, unasema wow, hadi mwanamke mwenzangu kanisifia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe Kuinuka. Kwa hiyo mtamke mwanamke mwenzio vizuri kwenye fursa kwamba bwana, hili swala fulani analiweza. Sio kwa sababu rafiki yako basi hayuko professional, hawezi, lakini kwa sababu tu ni shoga yako fulani anaweza. No, mtamke mwanamke mwenzio yoyote ambaye anafanya vizuri, mpe hiyo fursa afanye, kwa sababu unapomshika mkono, ukimshika mkono mwanamke mmoja hivi, twende, tembea, songa mbele, huku nyuma wanawake sisi mioyo yetu ni ya kupondeka, yaani lazima tu kuna wengine watafanikiwa kupitia yeye. Kwa hiyo hata kama anafanya vizuri kukuzidi kiasi gani, wewe jifunze kupitia yeye, jifunze kwake, kuwa mraimu, shuka, jifunze, msikilize anasema nini. Natamani kusema amina, lakini wanawake oye, nasikilizika lakini. Kwa hiyo wanawake tuendelee kupeana hivi vifursa vidogo vidogo. Unaona mwenzio hawezi, mwambie hapo unakosea, fanya hivi, mbona ni rahisi. Lakini kuna mwingine anasema kabisa, nikimwambia huyu akiinuka huyu kwanza anadharau. Kumbe hujakaa naye, hujakutana naye, hujafanya naye jambo lolote. Kwa nini usimtengeneze huyu mwanamke mbali tu ya kusema kwamba mimi labda atanizidi? Kuna thawabu fulani ambayo unaipata, kuna namna fulani unanyanyuka. Lakini leo tumekuwa ni bora tumshike mkono mtoto wa kiume ambaye anasababisha saa nyingine maumivu makali kwenye moyo wako, lakini sio mtoto wa kike ambaye yuko karibu yako au mwanamke mwenzio. Mpaka kanisani tunapigana vikumbo, mama fulani kwa sababu anaimba vizuri, vikumbo. Kumbe unaweza ukakaa naye na mkatengeneza script ambayo ikawafanya nyinyi mkawa wanawake productive na sio wanawake wa kukutana tu kupiga story bila kuwa na uzalishaji wa aina yoyote. Kila siku anajisifia, mimi baba fulani kanifanyia hivi, mimi nimefanyiwa hivi, mimi boyfriend wangu kanifanyia hivi, biashara yangu iko hivi. Wewe unamwangalia tu Yaani hiyo courage ya kumsikiliza mtu hivyo unaitoa wapi? Na maana una wivu. Wanawake tumeumbiwa wivu jamani. Yaani tumeumbiwa wivu, sisi wenyewe tu tunaoneana wivu. Kwa hiyo kama tumeumbiwa wivu, ule wivu sasa tuhamishie kwenye maendeleo, tuseme mimi ndani ya miaka fulani nataka kitu fulani. Kuwa na wivu wa maendeleo. Hawa marafiki ambao mnaoneana wivu kwenye vitenge ilikuwa mambo ya kizamani. Sasa hivi hapa tukiangaliana wote ni advanced woman, hatuwezi kuoneana wivu kwamba kamshono kazi. Ule mambo alikuwa zamani ya mama zetu. Kwa hiyo wivu tulionao tuhamishie kwenye maendeleo. Mwenzangu kafungua saluni ya maana, mwenzangu umefanyaje? Nataka kujua umefanyaje. Lakini ile pressure juu, badala ukae na wanawake wenzako mdiscuss mambo ya maana, my friend, watoto wako watakuja kuwa machokola. Na sasa hivi wanawake ndio tunaangalia familia. Baba akiweka wife allowance, mama utajua wewe mwenyewe unaifanyia nini. Neno la mwisho ni kuwatia tu moyo na kusema kwamba fursa anayokushirikisha mwanamke mwenzio ndio fursa ya kutembea nayo.